Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Kauli za kinzana miongoni mwa viongozi wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo nchini Tanzania, hasa kuhusu ugombea wa urais. Viongozi
Msimamo wa ACT Wazalendo ni kwamba mgombea anaelekea kushinda ni ndugu Tundu Lissu.
Huku Marekani ikitaka kuwaondoa Sudan kwenye orodha ya mataifa yanayofadhili ugaidi, walionusurika na mabomu katika ubalozi wa Marekani jijini Nairobi wahamaki. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Tukielekea nchini Tanzania ambapo mgombea wa urais wa chama tawala CCM na mgombea wa chama cha upinzani Chadema wote wanaendelea na kampeni mkoani Tanga. Mgombea wa ACT Zanzibar amesitisha kampeni zake kisiwani humo baada ya kufungiwa kwa siku 5. Mbali na hayo, miongoni mwa masuala yanayoendelea ni utata ulioibuka ndani ya chama cha upinzani cha ACT Wazalendo. Kumekuwa na kauli zinazotofautiana baina ya viongozi wa chama hicho wa nani ambaye wanamuunga mkono wakati huu kuelekea uchaguzi mkuu. Humphrey Mgonja ana maelezo zaidi.
Ilikuwa ni siku iliyojaa mbwembwe na vifijo kupitishwa kwa Bernard Membe kuipeperusha bendera ya ACT, huku wagombea wa vyama vingine wakionekana majukwaani kunadi sera zao kwa wananchi, lakini kwa Membe haikuwa hivyo. Wiki za hivi karibuni viongozi wa ACT akiwemo kiongozi wao Zitto Kabwe wamejitokeza hadharani kuonyesha misimamo yao kumuunga mkono mgombea wa Chadema Tundu Lissu. Ukimya wa Membe ambaye alitiania kugombea urais kupitia chama tawala CCM kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 na kuhamia ACT katikati ya mwaka huu umezua maswali mengi, lakini katika jambo ambalo halikutarajiwa, jana alijitokeza mbele ya waandishi wa habari na kusisitiza ni mgombea halali wa ACT na anaendelea na kampeni chini kwa chini.
Nimekuja kuzungumza na Watanzania kupitia kwenu, kuwaeleza kwamba mimi Bernard Camillus Membe ni mgombea halali wa chama cha ACT Wazalendo kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama hiki. Ni chama chetu, ni chama kizuri kabisa, kina sera mzuri na nitakipeleka kwenye uchaguzi siku ya tarehe 28 ya mwezi Oktoba mwaka huu kama mgombea wa kiti hicho.
Hali ikionekana si ya kueleweka ndani ya chama hicho, leo mwenyekiti wa ACT amezungumza na waandishi wa habari akisema maamuzi ya kumuunga mkono Lissu yalikuwa ni maamuzi ya chama na si binafsi.
Msimamo wa ACT Wazalendo ni kwamba mgombea anaelekea kushinda ni ndugu Tundu Lissu. Na mimi jana nilikuwa naye Moshi katika mkutano mkubwa sana, Moshi. Na nikasema wazi wazi kwamba namuunga mkono Tundu Lissu, na naomba wafuasi wetu wote wamuunge mkono Tundu Lissu.
Mvutano wa ACT unaibua maswali mengi kwa baadhi ya wananchi juu ya ustawi wa chama hicho, na wengi wakijiuliza nini hatima ya ushirikiano baina ya chama hicho na Chadema katika uchaguzi wa wiki ijayo. Humphrey Mgonja, BBC, Dar es Salaam.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mtu mmoja ameuawa na kadhaa kujeruhiwa nchini Ivory Coast baada ya vikosi vya usalama kufyatua risasi katika maandamano ya upinzani kabla kufanyika kwa uchaguzi wa urais. Makundi ya vijana yalikuwa yameezeka vizuizi barabarani katika mji wa kusini kaskazini wa Bonoua karibu na mji mkuu Abidjan. Wanapinga hatua ya Rais Alassane Ouattara kuamua kuwania awamu ya tatu ya urais mwishoni mwa mwezi Oktoba.
Makundi ya vijana wenye afya nzuri huenda kama majaribio wakaambukizwa virusi vya korona ikiwa njia moja kuharakisha hatua za kupata chanjo kwa haraka. Watafiti wa hapo Uingereza wanajitahidi kuwafanyia majaribio binadamu na kisha watu watakaojitolea watatengwa, huku chanjo mbalimbali zikijaribiwa kuona kama zinafanya kazi. Utafiti mpya unaonyesha kwamba watoto wachanga wanaopewa maziwa kwa kutumia chupa za plastiki humeza chembechembe ndogo za plastiki. Watafiti chuo cha Trinity huko Dublin wanasema chupa za plastiki huwa na aina fulani ya plastiki inayofahamika kama polypropylene ambayo ikichemshwa joto ili kuua viini hutoa mamilioni na trilioni ya chembechembe ndogo za plastiki. Watafiti wanasema athari kamili kuhusiana na afya ya watoto bado hazijafahamika. Kundi la walionusurika mkasa wa mabomu katika ubalozi wa Marekani mwaka 1998 jijini Nairobi linasema halijaridhishwa na hatua ya kutaka kuwaondoa Sudan kwenye orodha ya mataifa yanayofadhili ugaidi. Siku ya Jumatatu, Rais Donald Trump alisema Sudan itaondolewa kwenye orodha ya mataifa yanayosaidia ugaidi kama itatimiza ahadi yake ya kulipa dola milioni 335 kwa raia wa Marekani walioathirika na familia zao. Lakini mpango huu ni mahususi kwa Marekani, jambo ambalo limewashangaza mamia ya manusura. Balozi za Marekani jijini Nairobi, Kenya na Dar es Salaam nchini Tanzania zilishambuliwa kwa mabomu na kundi la kigaidi la Al-Qaeda. Awali tulizungumza na Stanley Mutuma ambaye yeye ni manusura wa shambulio la Nairobi mwaka 98 na pia mwanasheria na mtafiti wa masuala ya fidia. Na kwanza tulitaka kupata maoni yake kuhusu hatua ya Marekani.
Tunaona ni kana kwamba kuna utofautishaji kidogo wa wale wa raia wa Marekani na wale raia wa Afrika. Kwa hiyo hii ni katika jambo tunaita discrimination, na jambo kama hili limeshakataliwa katika mambo ya human rights. Kwa hiyo tungependa kuona kwamba haki imetendeka sawa kwa Waamerika na pia Waafrika.
Kwani Stanley, wameshasema kwamba hiyo fidia italipwa kwa Marekani peke yake au labda fedha tu ndo zimepelekwa Marekani lakini wote walioathirika watalipwa?
Ndiyo Bi Zuhura, ukiangalia katika mtandao ule wa Twitter, ukiona vile rais wa Marekani Bwana Donald Trump alivyo tweet ni kana kwamba inaashiria ni Wamarekani tu, na katika sheria ya Kiamerika kuna ile inaitwa Foreign Sovereign Immunity Act, that is FSIA. Sheria hii kwamba hairuhusu pesa zozote zinazopitia Amerika ziende kwa wananchi wa nchi za kigeni, that is foreign nationals. Kwa hiyo tunaona kwamba Congress, tunaomba kwamba Congress iweze kubadilisha ile sheria ili iweze kukubali hata waathiriwa wa nchi zingine waweze kufaidika.
Stanley, raia wa Kenya na Tanzania na wengine hawakulipwa fidia mpaka leo?
Ni kweli hawajalipwa fidia hadi wa leo, na ukiangalia kwamba wale wa raia wa Amerika wamelipwa fidia mara kadhaa, mwanzo na serikali ya Kiamerika, pili na zile benki kama BP, Paribas Bank ambazo zilikuwa zinatumika na wale magaidi katika usafirishaji wa pesa ama money laundering, ama wale wa Kenya wachache waliokuwa kwamba ni wafanyakazi, employees kwa Kiingereza, ama contractors wa American Embassy. Lakini raia wa Kenya na wa Tanzania wale wa kawaida tu, wale wasiokuwa na uhusiano wote na ile balozi hawajawahi kupata chochote.
Swala la fidia kwa ngazi kama hii ya kimataifa huwa linafanyika vipi?
Swala kama hili kuchukua mwelekeo wa kidiplomasia, majadiliano, Sana sana upendelea ufanya majadiliano kuliko kuenda njia ya kotini. Kwa hivyo ndio unaona utawala wa kule Marekani ulifanya majadiliano wa diplomasia na ile serikali mpya ya nchi ya Sudan.
Lakini Stanley, tukiangalia labda Marekani imetetea haki za wananchi wake, imekuwa katika mazungumzo. Labda serikali ya Kenya na Tanzania hawakuwa katika mazungumzo kama hayo ya kutetea haki za watu wao ili nao walipwe.
Ni kweli unavyozungumza hivyo, lakini ikumbukwe kwamba Marekani ni nchi iko na nguvu na ni nchi ile tunaita first world.
One of the conditions ilikuwa kwamba walipe hii ridhaa ndio waondolewe katika ile orodha ya nchi zinazoendeleza ugaidi. Kwa hiyo nchi kama ya Sudan iko na majukumu kwa taifa la Amerika. Kwa hiyo ndio tunasema nchi kama ya Amerika ndio iko na uwezo wa kulazimisha nchi ya Sudan kufanya hivyo.
Ni Stanley Mutuma huyo ambaye ni manusura wa shambulio la Nairobi la mwaka 98 na vile vile ni mwanasheria na mtafiti wa masuala ya fidia. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Na sasa tukirudi tena nchini Tanzania, na katika kutaka kuwajua kwa undani na malengo ya wagombea urais, tumepanga kuzungumza na baadhi yao. Hata hivyo, kwa chama tawala cha CCM hatukufanikiwa kumpata mgombea na badala yake tumefanya mazungumzo na katibu mkuu wa chama hicho Bashiru Ally ambaye anamwakilisha mgombea wake Dr. John Magufuli. Nimezungumza naye na mwanzo nikimuuliza vipaumbele vyao ni nini.
Majukumu makubwa ya msingi ya kihistoria ni kulinda misingi ya uhuru wa taifa hili na kuiendeleza na kuikomaza, lakini pia kulinda misingi ya utaifa kwa maana ya umoja wa kitaifa na maendeleo ya watu kwa maslahi yao na vizazi vyao.
Bashiru, kumekuwa na mjadala mzito kuwa chama chenu cha CCM kinaendeleza zaidi vitu kuliko watu. Sijui unalizungumziaje hilo?
Hilo ni suala la kiitikadi na inategemea anayelijadili ana itikadi gani. Maendeleo ya watu yana sifa kubwa tatu. Kwanza, yawe ni maendeleo yanayotokana na jasho lao wenyewe. Sifa ya pili ni kwamba watu wenyewe wawe huru katika nchi yao dhidi ya watawala wa nje, lakini wawe huru pia katika nchi yao dhidi ya viongozi wa ndani, waweze kuwawajibisha kwa njia ya kuwachagua, lakini pia waweze kushiriki katika kutunga sera na kufanya maamuzi wao wenyewe kupitia serikali kuu au serikali za mitaa. Sifa ya tatu ya maendeleo ya watu ni kwamba watu hao utu wao uheshimike na wasibaguane kwa hali zao, mila zao, jinsia zao, makabila yao, dini zao na maeneo yao.
Katika nchi hiyo hiyo ya Tanzania umetaja watu kujisikia kuwa huru, lakini wapo baadhi ambao wanahisi hawako huru. Sijui unalizungumziaje?
Uhuru ni kama njaa, kila ukila unahitaji kula zaidi, na kama lishe yako inahitaji kuboreshwa, unaongeza virutubisho hivyo. Hakuna mahala popote uhuru utakuwa ni shibe iliyokamilika, na kila nchi yoyote duniani kuna madai ya kupanua upeo wa uhuru, na hakuna jamii yoyote ambayo itatosheka na uhuru huo.
Tuna bahati, tuna fursa kwamba tunazungumza na wewe kama mwakilishi, lakini bila shaka mtu atajiuliza kwa nini tusingezungumza na mgombea mwenyewe moja kwa moja.
Wagombea wetu wote kuanzia udiwani, ubunge na urais wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano pamoja na wawakilishi wanazungumza na wapiga kura kila kukicha.
Mazungumzo kama haya ambayo tunayapata ana kwa ana, kuna maswali mengine ambayo watu wanapokuwa kwenye mihadhara hawawezi kuuliza, sio?
Sasa watu gani ambao hawawezi kuuliza? Wewe umehudhuria mikutano mingapi ambayo umeona kwamba watu hawawezi kuuliza?
Bila shaka mara nyingi mikutano hiyo ya hadhara watu huwa hawaulizi maswali, ni unamsikiliza mtu, na sisi kama waandishi wa habari ndo kama wawakilishi, kwa hiyo tunakuwa na masuala kadhaa ambayo tunauliza. Kwa hiyo na kwa kuzingatia pia kwamba kuna wagombea wengine wa urais pia tutazungumza nao, ingekuwa fursa nzuri na yeye pia tukazungumza naye, sio?
Itategemea na muda wake, kwa sababu mgombea wa urais anahitaji jimbo lake ni mipaka ya nchi, na wakati mwingine anawakilishwa na wanachama wenzake, kwa sababu pia katika Tanzania hatuna wagombea binafsi. Wagombea wote ni wagombea wa vyama vyao.
Naam, tukizungumzia mchakato huu mzima wa wakati wa uchaguzi, wabunge na madiwani wengi wameenguliwa, lakini wote walikuwa kutoka vyama vya upinzani. Sijui nyie mlitumia mbinu gani hata mkaweza kukwepa swala hilo?
Sio swala la mbinu, ni swala la kutii na kufuata sheria. Uchaguzi katika nchi zote unasimamiwa na sheria na kanuni. Ziko sheria zinazoelekeza namna gani vyama vifanye uteuzi kupitia kwenye mifumo yao, namna gani vyama viombe uteuzi kupitia tume za uchaguzi, namna gani vyama na wagombea wake wajaze fomu, muda wa kuchukua fomu na muda wa kurudisha fomu.
Kwa hiyo Bashiru, kwa kupitia Chama cha Mapinduzi hamna hata mmoja aliyekosea, sio?
Na yote haiwezekani, kwa sababu chama hiki ni chama cha kitaasisi Zuhura, ni chama ambacho kina mabalozi zaidi ya 250,000 ambao kazi yao kubwa ni kusimamia kazi ya kutafuta ushindi wa chama, ambapo tuna vitengo vya sheria vinavyozunguka na kutoa ruhusu wagombea wetu wa ngazi yoyote kujaza fomu bila kuhakikiwa.
Tumeona matukio mengi sana ambayo usalama kidogo unatetereka, na hususan maeneo ambapo yanafanyika kampeni za upinzani, unasikia polisi wanatumia nguvu wakati mwingine kupita kiasi, mara kumerushwa mabomu na wanawake kudhalilishwa, hata viongozi wa kike kudhalilishwa. Ila serikali haijasikika sana kukemea jambo hilo. Sijui unalizungumziaje Bashiru?
Zuhura, ni kweli kuna matatizo ya hapa na pale ya uvunjifu wa haki za wananchi wakati wa kampeni, lakini pia katika maeneo fulani kuna malalamiko kwamba wagombea hawafuati sheria. Wako wagombea wanajua kisheria mwisho wa kufanya kampeni ni saa 12 kamili jioni, na hiyo sio sheria ngeni au sio sheria mahususi kwa Tanzania. Mgombea anafanya mkutano na wafuasi wake saa 2 usiku. Tabia za namna hiyo za kuvunja maadili ya uchaguzi zitaweza kuwa chanzo cha matatizo kama hayo unayoyasema.
Lakini ndo kurusha mabomu na wanawake kudhalilishwa, kweli kwa kosa hilo ndo adhabu iwe kubwa kiasi hicho, Bashiru?
Mimi wito wangu ninavyosema, ni jukumu la polisi kuzingatia mafunzo yao na weledi na kutumia nguvu zisizopindukia kiwango, lakini ni jukumu pia la wananchi kutii sheria bila shuruti, kwa sababu pia polisi wana mafunzo ambayo yanawafanya watathmini hali ilivyo na kuchukua hatua.
Na kabisa. Ni katibu mkuu wa CCM huyo Bashiru Ally. Na kesho basi tutazungumza na mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo kisiwani Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, pamoja na matangazo ya Amka na BBC na Dira ya Dunia Redio. Pia unaweza kuyasikia kupitia redio yetu hiyo BBC. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Safa na Marwa walizaliwa Pakistan wakiwa wameungana kichwani, hali ambayo ni nadra sana kuzaliwa nayo. Waliletwa hapa London kutoka nyumbani kwao Pakistan mwaka jana. Baada ya zaidi ya saa 50 za upasuaji na miezi kadhaa ya kupokea matibabu katika hospitali ya Great Ormond Street, hatimaye sasa wako tayari kurejea nyumbani. BBC ilizungumza na familia yao kabla ya kuondoka kwao. Wazir 50 anasimulia zaidi.
Dada hawa mapacha wana uhusiano wa kipekee. Imefikia zaidi ya mwaka mmoja unusu tangu Safa na Marwa watenganishwe.
Back to Safa. That's it. That's good. To Marwa.
Bado wanapokea tiba ya mazoezi ya mwili ambayo wanapenda sana. Wamepitia mengi kufikia hapa na wana ushahidi ya kilichowasibu. Wasichana hao walizaliwa wakiwa wameungana kichwani, hali iliyo nadra sana kutokea duniani, na hawakuwa wamewahi kuonana ana kwa ana. BBC imewafuata katika safari yao ya zaidi ya miezi 4 ambapo walifanyiwa upasuaji kwa jumla ya zaidi ya saa 50.
Fuvu la kichwa la Safa na Marwa lilikuwa kama bomba moja refu. Ubongo wao ulikuwa na mwonekano usio wa kawaida na pia ulikuwa umeungana. Safari ya kuwatenganisha ilihusisha wataalamu wengi katika hospitali ya Great Ormond Street hapa London. Kila hatua katika upasuaji huo ilikuwa imepangiwa muda wake hadi kwa kila sekunde, na ulilipiwa na mhisani ambaye hakutaka kufahamika. Mapacha hao walipotenganishwa, madaktari walitengeneza fuvu la kichwa kila mmoja wao kwa kutumia vipande vya mifupa yao.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kwa mama yao Zainab, madaktari hawa ni mashujaa. Ni wakati huu ambapo aliambiwa wasichana wote wako hai. Safari ya kupona imekuwa ndefu mno, huku hatua za kupata nafuu zikisonga pole pole. Licha ya hayo, Zainab amefurahia kuwapeleka nyumbani.
ماشاءالله دواړه شکر الحمدلله ډېرې ښې دي، ډېره بهتري پکې الله راوستې ده.
Natoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwani wanaendelea vizuri sana, haswa Marwa.
او اوس ګوره بهتري مروه کې الله راوسته.
Anahitaji msaada kidogo tu ili kumsaidia kutembea vizuri zaidi.
غواړي دا به انشاءالله زر او صفا باندې موږ نرځه.
Na tutamtunza Safa pia, na tunatarajia pia yeye ataanza kutembea.
Wakati wa upasuaji iliwabidi madaktari kufanya uamuzi mgumu sana.
But there's something oozing deep down there that I can't see at the moment.
Ni pacha mmoja pekee ambaye angeweza kupokea mishipa muhimu ya damu ambayo ilikuwa inatumika katika ubongo wao. Mishipa hiyo ilipewa Marwa ambaye ndiye pacha dhaifu. Matokeo ya uamuzi huo yalimsababishia Safa kupata kiharusi. Ubongo wa Safa sasa umeathirika na huenda asiweze kutembea tena.
I feel Marwa has done really well and carries on making good progress.
Inapendeza jinsi Marwa anaendelea kupata nafuu na kuonyesha maendeleo makubwa.
So when I look at the whole family, yes, it was probably the right thing to do for the whole family.
Ninapoangalia familia nzima, naona labda uamuzi ulikuwa mzuri kwa familia nzima, lakini kwa Safa kama mtu binafsi, sina hakika.
But for Safa as an individual, I'm not so sure.
Ni uamuzi nilioufanya kama daktari wa upasuaji pamoja na timu nzima, na ni uamuzi ambao tunaishi na matokeo yake.
It's a decision that I made as a surgeon. It's a decision that we made as a team. And it's a decision we have to live with.
And does it still trouble you?
Yes, very much so.
Ndiyo, sana. Nadhani itanisumbua kwa muda mrefu sana.
I think it always will.
Wasichana wote wawili wana shida ya kujifunza, lakini familia inasema hawajutii uamuzi huu. Na chochote kitakachotokea katika siku za usoni, Safa na Marwa watakabiliana nalo kwa pamoja kama madada na mapacha, lakini pia kama watu tofauti. Wazir Khamsin, BBC.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video, na vile vile matangazo yetu ya Dira ya Dunia Televisheni nayo unayapata kupitia mtandao huo. Na kabla kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Nchini Tanzania, utata waibuka ndani ya chama cha upinzani cha ACT Wazalendo baada ya vuta ni kuvute baina ya mgombea wa rais wa chama hicho na viongozi wenziwe, msimamo wa chama ukiwa ni kumuunga mkono mgombea kupitia Chadema Tundu Lissu. Kundi la walionusurika mkasa wa mabomu katika ubalozi wa Marekani mwaka 98 jijini Nairobi lasema halijaridhishwa na hatua ya kutaka kuwaondoa Sudan kwenye orodha ya mataifa yanayofadhili ugaidi baada ya Donald Trump kusema Sudan itaondolewa kwenye orodha ya mataifa yanayosaidia ugaidi pale itakapolipa dola milioni 335 kwa athirika wa Marekani. Na kwa habari hizo basi hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.